Yes, e bwana, kuna huyu mzee hapa ambaye unamuona kama analia hivi, anatokwa na machozi. Kuna baadhi ya picha zake nimeweza kukuwekea hapa na pia kuna video moja ambayo inaonyesha yeye akiwa anacheza kwa hisia kali hivi. Huyu mzee bwana ameweza kutrend sana katika mtandao wa Instagram na TikTok. Baadhi ya watu wakionyesha kutoridhika ama kutosikia vizuri na kitendo cha huyu mzee, sababu unajua sio jambo la kawaida yani kuona mzee anacheza mziki alafu analia bwana, yani hapa inamaanisha kuna kitu hakijakaa sawa ama kuna kitu nyuma yake hakipo sawa, ndio maana mpaka anacheza mziki. Mziki ni wa burudani, lakini yeye analia. Ni kwa nini alie? Siku hizi mapenzi yanatesa mpaka wazee. Naona baadhi ya comment pale zinasema kwamba siku hizi mapenzi ndio yanatesa mpaka wahenga. Bwana, watu wana comment vibaya pale. Sasa nitakwenda kueleza kuhusiana na kisa ambacho kilimtokea mzee huyu mpaka akaanza kulia, lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupatia burudani na hata pia inazidi kukuletea udaku na uhondo wote wa nchini kwetu Tanzania na hata pia sehemu zingine tofauti tofauti. Jambo likitokea basi na kuwa wa kwanza kukujulisha ni wewe. Cha msingi tu usikose kusubscribe, kulike, kushare na hata pia kucomment pale. Sasa huyu mzee mtazamaji, huyu mzee alipigwa tukio na mrembo, na sio mrembo eti mama, kitoto tu cha 2000 ndio kiliweza kumzengua. Mtazamaji, ningependa uweze kukupa ushauri. Ikiwa wewe ni mzee, tafuta wazee wenzako. Ikiwa wewe ni mama, tafuta wa baba. Yani nenda tu na rika lako. Unajua rika lako hamwezi zenguana, lakini sasa ikiwa ni rika tofauti kidogo munaweza kuzenguana. Mnaweza mkazenguana pale. Sasa mtazamaji, tumia wakati wako vizuri. Wewe mtoto mdogo, mtoto na miaka 20, tafuta mabinti hapo miaka 18, 19, 21, 22. Lakini wewe mtoto una miaka 20 unakwenda kutafuta mama wa miaka 40. Sasa mnaona pale mnazenguana. Mzee una miaka 60 unakwenda kutafuta kitoto cha miaka 20. Sasa inakuwa pale hamuelewani. Ndio maana unaambiwa utumie wakati wako vizuri. Acha haraka, ikifika wakati wa wewe kula mishangazi utawala tu, lakini si eti sasa hivi tayari mtoto una miaka 16 unataka mishangazi, ama mzee una miaka 70 unataka vitoto vya 2000. Mambo yake huwa ni mabaya kama haya ya huyu mzee. Ngoja nikupe story yake alafu utaweza kunidondoshea comment yako. Huyu mzee bana anasema yeye alipatana kitoto cha 2000. Kitoto kile cha 2000 kilimpiga matukio mengi, sababu alikisomesha akauza, alikuwa anakipenda sana. Setting kitoto cha 2000 basi kidogo, kikubwa, alikuwa kama yuko chuo kikuu hivi. Sasa huyu akamsomesha mpaka akamaliza chuo, lakini sasa alimsomesha, alikuwa na nyumba tatu, akawa na nyumba tatu akauza mbili, ikabakia moja. Akawa anamsomesha hadi akamaliza. Kuna siku bwana huyu mtoto 2000 akaja kumwibia pesa zote. Alikuwa ameoga akaacha simu pale, na hata pia akaweza kuacha pin, yani pin ya kutolea pesa zake alikuwa anaijua huyu mtoto, sababu alimwambia kila kitu. Alikuwa anamwamini sana, akamwambia kila kitu, na pia pesa zingine zilikuwa zipo mfukoni. Sasa kitoto hichi cha 2000 bwana, wakati mzee anaoga, mzee ameenda kuoga, mzee huyu anasema kwamba kitoto kilisomba pesa zote, pia pesa zilizokuwa kwenye simu kikasomba, yani kikachukua pesa zote hadi mzee akaweza kubaki bila. Ni vile tu alikuwa na nyumba yake moja na pesa kadhaa zilikuwa kwenye benki, hakuwa amezitoa zote, ndio maana maisha yake yakayumba, lakini hayakuyumba vile sana. Ndio maana hapa kwenye hii ngoma unamwona anahuzunika sana. Nyimbo yenyewe inasema we mjinga ndio ulifanya mapenzi niachukie. Sasa mzee ni kama ujumbe huu unamwendea yeye, ndio maana unaona anaimba kwa hisia kali sana huku akitokwa na machozi. E bwana, nadhani umeweza kuifahamu story ya mzee huyu. Basi usikose kusubscribe, kulike na hata pia kushare kwenye channel hii ya Umbea Media TV.